Na mambo vipi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana kocha wa Young Africans Miguel GAMONDI ameweza kuzungumzia sababu ambazo zilizomfanya au zilizowafanya hao kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha huyo, kocha mkuu wa Young Africans, ameweza kuelezea sababu zilizofanyisha hadi wakapoteza huo mchezo. Ni sababu gani ambazo profesa huyu GAMONDI ameweza kuzielezea au ameweza kuzitoa kwenye hiyo mechi baada ya kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1? GAMONDI amesema kwamba kitu cha kwanza ambacho kilichowafanyisha hadi wakaja kupoteza mchezo huu wa leo ni ratiba ngumu waliokuwa naye. Ratiba ngumu waliokuwa naye kivipi? Kwa sababu Miguel GAMONDI amesema ndani ya siku 7 Young Africans imeweza kucheza mechi ndani ya siku 12 imeweza kucheza mechi 4. Yaani ndani ya siku 12 kucheza mechi 4, ina maana kila baada ya siku 2 Young Africans imeweza kushuka dimbani. Na kwenye mechi hizo kiuhalisia Young Africans alikutana na mechi zote ni ngumu, lakini kati ya mechi 4 ameweza kushinda mechi 3 na kupoteza 1, huku wapinzani zao Azam FC wana wiki nzima hawajacheza mechi ya namna yoyote. Ina maana kwamba Azam wamepata muda wa kutosha wa kujiandaa na mechi ya Azam FC, ya mechi dhidi ya Young Africans, kwa sababu wao walikuwa hawana uchovu wa aina yoyote, huku wachezaji wake wa Young Africans wengi wao walikuwa na uchovu, yani fatigue, kwa sababu kila baada ya siku 2 wana mechi. Ina maana hawakupata hata muda wa kufanya recovery ya kutosha, hawakupata muda wa kufanya mazoezi ya kutosha, na ndio maana ikasababisha ile mechi wachezaji wake muhimu kupata majeraha. Mfano Pacome Zouzoua anajulikanika kwamba hakucheza dakika nyingi, alipata majeraha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fatiki ambayo aliyokuwa naye na kuja kugongwa kidogo, ule uchovu wa mwili ukiplasi kugongwa kidogo kwa wachezaji, ile purukushani imekuja kumpa jeraha ambao likamshinda yeye kuendelea na mchezo huo. Hayo ni moja kati ya madhara ambayo amezungumzia kutokana na mbananiko wa ratiba. Lakini pia azungumzia kuumia kwa Yao Kouassi Attohoula, pia kumetokana na ile ile uchovu wa mwili fatiki. Kwa sababu ya uchovu akakosa muda wa kupumzika, basi akajikuta unapogongwa kidogo na ule uchovu wako afu wenzenu hawana fatiki, ndio unajikuta unapata majeraha yale ambao wamewapata wachezaji wake. Na hicho ndicho alichozungumza zaidi kilichowafanyisha hadi kukosa alama tatu muhimu, kwa sababu Azam wamepata muda mwingi wa kujiandaa na mechi hiyo, ikiwa Yanga wamepata siku 2 tu za kulikava na asubuhi kuingia kwenye huo mchezo. Amezungumzia pia kwa mfano Young Africans pamoja na Simba ndio wenye mbananiko wa ratiba mgumu sana. Lakini amezungumza cha ajabu, Yanga ndani ya siku 12 wameweza kucheza mechi 4, ikiwa Simba ndani ya siku 12 wamecheza mechi 3 tu bila kucheza mechi yoyote hadi hapo itakapofikia mwezi wa 4 ndipo Simba wanacheza mechi zao nyingine za ligi, huku Yanga ndani ya siku 12 wamecheza mechi 4. Hiyo ni moja kati ya mawazo yake ambayo yeye kama kocha GAMONDI ameiona kwa timu yake ambayo imebananishwa sana na ratiba ngumu kuliko timu yoyote, kwa sababu Simba kuna mechi imeahirishwa kwa sababu ya kupumzisha fatiki kwa wachezaji wasiwe na fatiki za kutosha, lakini yeye kama kocha wa Young Africans anasema hakupewa muda wa kuipumzisha timu yake, badala yake ameweza kufuata ratiba kama inavyohitaji. Lakini yote ya yote ameweza kushukuru kwa mchezo kuisha salama. Kwa sasa anajiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi itakayochezwa kwenye tarehe 30 mwezi huu wa 3. Na yote ya yote amewaomba wanachama na wapenzi wa Young Africans wasivunjike moyo, waonyeshe umoja na ushirikiano katika mechi inayofuata ya kimataifa ili waweze kufanya jambo ambao watu wengi wanatamani kuliona, watu wengi wanatarajia kuliona kama wapenda michezo kama Watanzania, kuona Mamelodi Sundowns anaweza kufungwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Anaomba umoja wao wasikate tamaa ili kuweza kufikia malengo ambao wanahitaji. Aisee, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri na siku njema.